Yes, na mwanahabari wangu, ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya kabisa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Tuko hapa kukuletea kile ambacho kimeweza kujiri na kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Na huu ni mwendelezo wa taarifa ambazo tumeendelea kukupatia kutokea kule nchini Kongo ambapo kuna mapigano ya waasi wa M23 pamoja na kikundi cha FARDC huko nchini Kongo. Hata hivyo, taarifa ambazo zimeweza kutufikia leo ni kwamba baada ya miezi kadhaa ya mapigano ya waasi wa M23 sasa wanaudhibiti mji mkuu wa Goma, mji unaokaliwa na zaidi ya watu milioni 2 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yamejiri wakati wa M23 walipowasili mjini Goma, hawakupata upinzani mkali kutoka kwa jeshi la serikali ya DRC. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa zaidi ya watu 700 wameuawa tangu M23 kuingia Goma. Aidha, mamia ya wengine nao walijeruhiwa huku maelfu wakikimbilia maeneo mengine ya nchi jirani. Hata hivyo, mji huu ambao huwa na shughuli nyingi sasa umesalia mahame. Maduka mengi yamefungwa, shule, benki pamoja na ofisi za serikali na zile za mashirika sio za kiserikali yamefungwa kutokana na vita inaendelea humo. Mji huu sasa kwa 100% uko chini ya waasi wa M23, hasa baada ya wanajeshi wengi kujisalimisha na wengine wakitoroka na kuacha silaha zao na magari ambayo sasa yanatumiwa na wapiganaji wa M23. Jeshi la Kongo lilistahili kuwalinda raia hao, walitoroka mjini humo na hamna hata mmoja aliyesalia. Katika barabara za mji, mabaki ya athari za vita yanaonekana yametapakaa kila mahali. Magwanda ya wanajeshi waliojisalimisha pia yametapakaa barabarani, silaha na risasi zilizoachwa nyuma na wanajeshi wa serikali ya DRC zimejaa barabarani. Ali Richard, mkazi wa Goma, alisema kuwa wakati M23 walipoingia mjini humo, wanajeshi wengi walitoa mavazi yao rasmi na kuyatupa ili kuepuka adhabu kutoka kwa M23. Wengi walitupa sare zao na bunduki na kukimbia, na wengine nao walisikika wakisema kuwa wao hawataki vita. M23 wameokota bunduki zilizotupwa na M23, lakini nyingi zingali mikononi mwa raia, alisema Ali. Maafisa wa polisi wa serikali ya DRC nao wamegeuka kuwa raia wa kawaida, huku wapiganaji wa kundi hilo wakishika doria katika barabara za mji. Uwanja wa ndege na vituo vya mpakani pamoja na kushika doria. Nje ya uwanja mkuu wa ndege, wakazi wa eneo hilo wanaendelea kukadiria hasara baada ya maeneo yao ya kibiashara na mali kuharibiwa. Kituo kimoja cha mafuta na magari kadhaa yaliteketezwa katika eneo hilo, huku uwanja mkuu wa ndege nao umesalia kufungwa, na sasa wapiganaji wa M23 na wanajeshi wa SADC wanashika doria katika uwanja huo, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa kuwa huenda wanajeshi hao wa SADC wametimuliwa na M23. Katika hospitali kuu mjini Goma, mamia ya watu wanaendelea kupokea matibabu kutokana na majeraha ya risasi. Afisa mkuu katika hospitali moja binafsi ambaye jina lake tumelihifadhi amesema kuwa wamepokea zaidi ya majeruhi 700 tangu vita hiyo kuanza na 20 kati yao wameweza kufariki dunia. Wengi wanaofika katika hospitali hiyo wana majeraha ya risasi na wengine wao wamevunjika viungo. Hata hivyo, taarifa zimeendelea kuthibitisha kwamba visa vya ubakaji vimeongezeka na kuwa tayari wamepokea zaidi ya kesi 10 katika vipindi cha wiki moja tangu M23 kuteka mji huo. Nathanieli Silo anasema alijeruhiwa baada ya bomu lilokuwa limeanguka kwa jirani kuripuka. Nilikuwa nyumbani kwangu na mara tu bomu liliporipuka kwa jirani wangu ambaye naye alijeruhiwa na sasa amepoteza jicho lake. Jamaa wake wawili waliuawa kwenye mlipuko huo wa bomu, alisema haya Nathanieli Silo.
Watu waliojeruhiwa wamefurika katika hospitali mjini humo na chumba cha kuhifadhi maiti pia nacho kimejaa. Hata hivyo, wakazi wa mji huu wameanza kujitokeza kutoka maficho yao kutafuta chakula na maji. Wengine wameanza kurejea baada ya kukimbilia maeneo mengine na nchi jirani. Hata hivyo, shughuli za kibiashara nazo zimeathirika pakubwa, huku benki zote, shule na ofisi za serikali zikiwa zimefungwa kutokana na machafuko haya ya kivita na kikundi cha kigaidi cha M23, huku ofisi ya aliyekuwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini sasa ni makao makuu ya kundi hilo, huku makao makuu ya polisi yakibadilishwa na kuwa makao makuu ya jeshi la M23. Katika mitaa mingi maduka yalianza kufungwa tangu siku ya Jumamosi, lakini mengi yamesalia kufungwa. Mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuichagua hii kuwa sehemu yako pendwa ya kupata taarifa mbalimbali zinazoweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Hizi zilikuwa ni taarifa kutokea kule nchini Kongo, ambapo kikundi cha kigaidi cha M23 kimeweza kuteka mji wa Goma, huku hospitali katika mji huu wa Goma madaktari wakisema kwamba majeruhi wamekuwa ni wengi sana kuliko kawaida, huku chumba cha kuhifadhia maiti kikiwa pia kimeweza kujaa. Mwanahabari wangu, nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Pia nimshukuru ambaye amesha subscribe, na kwa wewe ambaye unaitazama hauja subscribe, ni kuombe chini ya video yako kuna alama ya neno subscribe, ibonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Usisahau kushare, like pamoja na kucomment. Naitwa Junior na hii ni Junior Media kutokea hapa. Sina la ziada, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yako. Uwe na siku njema.